Kwa sababu leo tuko in general.
Ndio.
Ni maradhi gani ambayo ni rahisi kuambukizana kwa njia ya mdomo, aidha labda kwa kubusiana au kukiss ile, ni vitu gani ambavyo mtu unaweza ukavipata kutoka kwa mwingine?
Maradhi ambayo yanaweza kaambukiza kutokana na kukisi ni pamoja na bakteria ambao ni harmful, na hata kama sio harmful, wale wanatakiwa kuwa kwa mtu specifically, sio kwamba eti wanakuwa shared. Kwa hiyo mtu anapofanya kile kitendo cha kubusu kwa kutumia mdomo, wanahamishiana bakteria, na bakteria wengine wanaweza wakawa wasiwe harmful kwa mtu mmoja, wakaenda kawa harmful kwa mtu mwingine. Kitu kingine ni pamoja na virusi. Vipo virusi ambavyo vinaambukizwa kutokana na kukisi ama kubusiana.
Na kukiss.
Kitu kingine ni virusi vikiwemo hata vya HIV.
Virusi vya aina gani? Ah, kwa njia ya mate.
Kama sio mate necessarily, kama mtu amechubuka, anatoka damu, alafu huyu mwingine akaenda akambusu ama akambusiana na mwenzake, vinahama.
Okay.
Vinahamia kwa yule mtu mwingine. Pia fungus. Vipo zile oral thrush ama zinazosababishwa na fungus pia wanahamia kwenye upande huo mwingine. Kwa hiyo maradhi mengine kama hata TB, kifua kikuu, tunafahamu kwamba mtu anapokuwa hata anapokohoa kule ile yale makohozi tu, yale makohozi ama zile chembe chembe za maji maji zikimwamia mtu mwingine ni rahisi kupata pia kifua kikuu TB.
Yale makohozi ama yale mate. TB.
Kwa hiyo pia TB, yapo maradhi mengi ambayo yanaweza kaambukizwa kutokana na nani, pia hepatitis B. Mfano mtu mmoja anatokwa na damu, na sio tu damu, hata hali hizi za uteute anaweza kupata hepatitis. Kuna hepatitis A, kuna hepatitis B. Kwa hiyo hivyo, hayo ni baadhi ya maradhi ambayo mtu anaweza kupata kutokana na kubusiana kwa mdomo.
Okay.
Ndio.